Pia ningependa kuwatia moyo mabinti ambao hawajaolewa. Mimi ni mama, ni mtu mzima, na mimi na mabinti zangu. Kama ambavyo nawapenda mabinti zangu na natamani mabinti zangu waolewe, ndivyo ambavyo napenda hata wewe unayenisikiliza, Mungu akufanikishe, uolewe, upate mume wako, upate familia yako. Kwa hiyo usikate tamaa. Endelea kumwomba Mungu, endelea kumwamini Mungu. Katika Mwanzo 2 mstari wa 18, neno la Mungu linasema si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo wewe kama binti uliumbwa na Mungu kwa kusudi uwe msaidizi wa mtu fulani. Mtihani hapa na kitendawili hapa cha kutegua ni kwamba ujue kwamba wanaume wako ni wengi, lakini Mungu amekuweka uwe msaidizi wa yupi? Unajua kwa Eva ilikuwa ni rahisi tu, kwa sababu walikuwa ni wawili tu katika ile bustani. Lakini ukiendelea kumwamini Mungu, ukiendelea kumwomba Mungu, Mungu atakupa mume, Mungu atakupa familia yako. Ninajua kuna mambo ya hapa na pale ambayo yanasumbua. Labda wewe unanisikiliza, inawezekana labda uchumba wako umeyumba. Hata kama uchumba wako umeyumba, mimi nakutia moyo, wewe sio wa kwanza. Kumbuka Mariam aliyebarikiwa kuliko wanawake wote. Unajua kwamba alipitia kipindi ambacho uchumba wake ulitaka kuvunjika? Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba Yusufu kwa kuwa alikuwa anamcha Mungu, akafikiria tu moyoni mwake akasema, huyu binti nimemchumbia, nilijua ni bikira, nilijua ni mtu mzuri, nilijua atakuwa mama wa watoto wangu, alafu ghafla naona ana mimba. Ina maana amekuwa kahaba. Ina maana alikuwa ananidanganya, alikuwa ananionyesha kunipenda vile, kumbe ana mwanaume mwingine. Sasa inakuweje? Akasema lakini kwa sababu mimi ninamcha Mungu, nitamwacha kimya kimya, nitamwacha kisirisiri. Ina maana kwamba hata kama alimtolea mahari, aliamua kwamba asichukue hata zile mahari, anyamaze kimya. Unaona? Kwa hiyo hili ni somo kubwa sana hata kwa wanaume, kama upo mwanaume unayeniangalia. Tabia ya kuaibishana kwenye uchumba kwa sababu tu uchumba unavunjika, nayo sio tabia ya kimungu. Kwa mtu anayemcha Mungu hatapenda kumwaibisha mwenzie. Lakini sio hapo tu, hata wale wanaume ambao wanatumia kwamba nitakuoa, alafu anatembea na mtu, anampa mimba, anamwacha. Umemwaibisha mwenzio, Umetembea naye, umemwondolea nani usichana wake. Ina maana umemwaibisha mwenzio. Hizo tabia sio za kimungu, tabia za kuaibishana sio za kimungu hata kidogo. Kwa mtu anayemcha Mungu hatapenda kumwaibisha mwenzie. Kwa hiyo wewe ambaye uchumba wako unayumba, ninakutia moyo. Haina maana kwamba kila uchumba unayoyumba basi ni nani, basi haukutoka kwa Mungu. Hapana. Hata mimi wa kwangu uliyumba. Kuna kipindi fulani nilimwandikia barua mimi mchumba wangu Prosper, wakati tulipokuwa wachumba, nilimwambia mimi naona tuachane, kila mtu aendelee na maisha yake. Lakini tuko wapi sasa hivi? Tuna wajukuu watatu, maisha yanaendelea. Unaona? Kwa hiyo hata Mariam naye alijua kwamba nani, nimeshabeba mimba, sasa mchumba wangu inakuweje? Mchumba naye kimya kimya anataka kumwacha, lakini Mungu akaingilia kati pa, akasema usimwache. Hiyo mimba najua mimi ilikotoka. Huyu anayezaliwa huyu atakuja kuokoa watu na dhambi zao. Yusufu akatii. Kwa hiyo na wewe ni kuomba tu Mungu, hata kama umeyumba uchumba, muombe Mungu. Mungu ndo anaweza kaingilia kati akasema naye kama alivyoingilia kati kwenye uchumba wa Mariam. Kwa hiyo usikate tamaa. Hata kama hakuna mtu aliyekufuata kwa ajili ya kuja kukuchumbia. Mtu anasema kwamba mwenzangu anapata wanaume wengi wanamfuata, wanataka kumchumbia. Kwani unaolewa na wanaume wangapi? Ni mmoja tu. Kama we hakuna hata mmoja aliyekuja kukufuata, basi jua wa kwako labda hajaokoka, au yuko mkoa mwingine, au yuko wilaya nyingine, au yuko mkoani hapo hapo, ila tu na yeye hajajua kwamba ni wewe. Mnapishana pishana tu saa nyingine hata kwenye madaladala, barabarani, kwenye hoteli nini. Lakini siku utakapofika Mungu atawakutanisha. Nakutakia kila la heri. Baba, katika jina la Yesu, ninawaleta mabinti mikononi mwako Jehova. Tazama, wengine hawalali kwa sababu wanawaza itakuweje. Nawe ni Mungu ambaye umeweka namna ambayo hakuna binti anaruhusiwa kwenda kumwambia mwanaume nioe mimi. Umeweka utaratibu ambao mwanaume ambaye ni kichwa ndo anayemfuata. Mungu, mazingira haya sisi wanadamu hatuwezi peke yetu. Ninakusihi e Mungu, Kamuunganishe huyo msikilizaji na mme sahihi, mme anayekucha wewe, mme atakayefanyika baraka kwenye maisha yake. E Mungu wa mbingu na nchi, hata huyo anayeniangalia ambaye uchumba wake umeyumba, naomba ukaingilie kati kama ulivyoingilia kati uchumba wa Mariamu na Yusufu. Na ninakusihi Mungu wa mbingu na nchi, hata yule ambaye hajawahi kuona mtu anamfuata, naomba kibali cha kuolewa kikashuke juu yake Bwana. Natamka kibali cha kuolewa, ninatamka kibali cha kuolewa, ninavunja kila uchawi, kila uganga na mapepo ya kutupiwa kwenye uso, mapepo ya kukataliwa mliokaa kwenye uso, na wapisha mwachie huyu mtu, na wapisha mwachie. Ewe pepo unaifarakanisha na wanaume wasitamani kumwoa, na kuapisha, achia sura yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Malaika wa ndoa, naomba ukamsaidie huyo binti kumwingiza kwenye ndoa katika jina la Yesu, amen.